Waathiriwa kemikali hatari katika mtaa wa mabanda wa Owino Uhuru, kaunti ya Mombasa, sasa watalazimika kusubiri zaidi kabla ya kupokea fidia iliyoamrishwa na mahakama. Hii inafuatia ilani ya rufaa kwenye kesi ambapo mahakama iliagiza waathiriwa kulipwa shilingi bilioni 1.3 kufuatia athari za kemikali aina ya LEAD. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana mengi kutoka Mombasa.
Zaidi ya mwezi mmoja baada ya mahakama kuagiza waathiriwa athari ya kemikali ya chuma kulipwa fidia katika mtaa huu wa mabanda wa Kwa Owino Uhuru, bado wanasubiri hilo bila ya ufahamu wa kinachoendelea.
Hatujapata tangu tuambiwe, tulifikiria tutaletewa, mpaka sasa bado, na hatujaona mambo yoyote.
Kwa muda huu hatujajua tungali tunadanganywa ama tungali tunatarajia kitu gani tunachongojea.
Walilolijua ni kuwa mnamo tarehe 23 Julai, mwanasheria mkuu, shirika la kimazingira la NEMA pamoja na kampuni ya EPZ walitoa ilani ya kukata rufaa, ila hadi wakati huu rufaa hiyo haijakatwa rasmi.
Hapo nyuma tulikuwa tunafikiria pengine tutapotoa madawa ili kusudi itusaidie, ndio mambo mengine ifuatilie. Ikawa ni hivyo, waliopimwa hakuna, yani ikaisha hiyo kupimwa.
Angetuonea huruma ili tunaathirika zaidi na watu wanaendelea kufa zaidi na mimba zinatoka zinaendelea kutoka zaidi.
Kwa Amina Hassan na Salim Mohamed, hali yao ni dhihirisho ya athari za kemikali kali kutoka kwenye kiwanda, na sasa wameachwa na ulemavu, wakionekana kupoteza matumaini ya haki kupatikana.
Ina maana hata hiyo serikali yenyewe haijali watu wake, maanake kama watu wake ndio waliumia na uamuzi umekuwa ni kwamba wapate kiwango hicho ili wapate kutibiwa na wakatae tena waende wakaapili. Sasa ina maana kwamba sisi si watu wa serikali hiyo.
Zaidi ya watu 3,000 katika familia 800 waliathirika na kemikali aina ya LEAD. Shilingi bilioni 1.3 zilikuwa za kifuta machozi na milioni 700 za kusafisha mazingira. Kwa sasa waathiriwa hawa wanasubiri tu, wakiamini kuwa siku moja watapata haki yao. Baadhi ya walioathirika na wamiliki wa nyumba kama iliyoko nyuma yangu wamelazimika kujenga tena makazi yao wakiwa na matumaini kuwa siku moja serikali itawalipa fidia. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.